Mimi nataka ni challenge Pastor Boruabe nimwambie, sijui kama ni yangu ingeungua ama ni yake, kwa sababu yangu ilikuwa ndani pia, kwa hivyo hazingekuwa moja, zingekuwa mbili. Your Excellency, tumekuwa tukingoja hii siku sana, na sijui kama ninaweza kushtaki Apostle kidogo kwa washirika na kwako, na mimi nijishtaki. Huyu Apostle huwa anakuanga kwa intercessory group na our First Lady, Her Excellency Rachel Ruto. Wakati fulani walikuwa wameenda kuomba maombi, kufanya maombi, wakamaliza kule Nairobi, alafu akanipigia simu, akaalika kwanza First Lady kuja hii function. Akanipigia simu akaniambia anataka kuniona. Akaja kwa nyumba na mzee wa kanisa kule kwangu Nairobi, akaniambia sasa mimi nimejipanga, nataka kualika Mheshimiwa Rais na nimepatia mama mwaliko wake, na kwa sababu pengine mama ako na maneno mingi, pia wewe nimekuletea upelekee Mheshimiwa Rais, ndio zikutane kule pamoja. Kusema ukweli, Your Excellency, sitaki kusema mengi, lakini hata mimi nilifikisha kwa ofisi yako, wewe uliipata tu kwa meza, sijui kama ulikuwa umeelezwa na mama pia alikuwa amefikisha, na ndio maana leo, siku ya leo tuko hapa. We want to say congratulations. Your Excellency, nakuangalia sana. Umetembea pamoja na mimi, tumetembea pamoja siku nyingi, na maneno ya kanisa mimi nilikuwa sure hautaweza kukosa. Ukisikia tu ni kanisa, hauwezi kosa kuonekana. That one I know. And I have no doubt in your next life you will be an evangelist. Ile najua uta backslide, utakuwa evangelist in your next life kule future. Because we live by hope. You've actually come at the time, Your Excellency, katika hii area yetu ya Kisii ambayo tuko na challenge sana. Biblia inatuambia katika kitabu cha Warumi 13 ya kwamba uongozi wote hutoka kwa Mungu. And you are not here and seated here by accident. You are the President of the Republic of Kenya. And ni God amekuweka there at this point in time. At this point in time. Na umekuja Kisii at a very challenging moment. Ile wakati some of us who believe in the gospel and who believe in God and who believe that you've been placed there are being challenged bitterly that we should be moving around and insulting you, not offering alternative leadership. We should be moving around kuongea tu siasa ya matusi na kukuambia sijui nini, kukuita majina left, right and center. Na sisi watu wa kanisa ambao tumeokoka, unashika Biblia, unaangalia, unajiuliza, sasa you are advising me to insult the president. There can only be one president in Kenya at a particular point in time. There can never be two. Now the only way you challenge a president is through the ballot. Now ballot ni 2027. You like him, you hate him, between now 2027 he is the president. 2032 bado atakuwa rais. Sasa wewe, you want us to challenge, unataka to challenge nini? And then, Your Excellency, you've been accused of so many things. Umekuwa accused of so many things. The other day you were in parliament na ulipeana State of the Nation Address, na nimeona wengine wakichallenge sana, and you gave several points, several points ambazo unatarajia kufanya na zile ambazo umefanya. Kwanza ulitueleza maneno umefanya and you gave a record, a clear record from education. Sijui kama wananchi wanajua kwamba in Kenya tangu 1963 mpaka saa hii the total number of teachers total ambao wako saa hii kwanza saa hii ni 350,000. In five presidents, 350,000 teachers. Out of the 350,000 teachers, 70,000 wameajiriwa kwa hii regime in 3 years. Yaani 350, sasa toa 70 peke wameajiriwa kwa hii regime. 76,000. Na kuna 24,000 pia inakuja in January and February to make it 100,000. You give that record, people see, but they still complain. The other day, Your Excellency, recruitment imefanywa for the very first time, a massive recruitment of police officers yenye haijafanywa for the longest period of time, of about 10,000 teachers, I mean police officers, our security forces, and so many other things, Your Excellency. You gave a record ya mbolea. People here, mnajua mbolea ilikuwa 7,000. Sasa ilikuwa 7,500. Akapeana record akasema ya kwamba saa hii mnajua mbolea ni 2500. You all know it is true. And that is why siku hizi gorogoro ya mahindi iko bei kidogo, sio kama ile ilikuwa ambayo Watu walisema wakienda kuandamana wakisema hatuna ugali. Wakati sasa ugali imepatikana tena wanatafuta complain nyingine. Wakati ingine inapatikana wanatafuta complain nyingine. Sasa sisi tunakwambia please focus. Focus tu ile ambayo umepanga, endelea kufocus. Unajua wengi wanasema, "Oh, ametupatia sasa hope ya barabara, mbona hajafanya? Ametupatia hope ya barabara." Sasa we live by hope. Hata kila Jumamosi na Jumapili tunakutana kanisani, tunasema Yesu anarudi, lakini hajarudi na hatujamuita muongo. Because we live by hope. Every Sunday, every Saturday tunaambiwa Yesu anarudi, Yesu anarudi. Unapata mtu anaokoka, Pastor Gichana, Bishop Gichana amehubiri for 54 years. Najua wengine wameokoka, wame backslide, tena wameokoka, wame backslide, lakini Yesu bado hajarudi. Na unaendelea kuwaambia Yesu anarudi. We live by hope. Unless there is a clear plan ambayo imewekwa. Kwa mfano, plan kama imewekwa ya barabara kutoka Kericho mpaka Kisii, that's a plan. Already it's on the sketch plan, and then there is another stage ambayo ni procurement ya kutafuta pesa kwanza, alafu procurement. I mean, hakuna kitu inafanywa like instantly. Ni kama saa hii sasa yeye akisema barabara jengwa, sasa kesho ijengwe. Kuna process, na nyinyi ndio mmepitisha sheria. Everything has a process. Look at this stadium. Already the process imeanza ya kuhamisha ASK kutoka hapa iende the other area, pengine Nyakoe or any other place, and then this stadium iinuliwe juu, ionekane stadium ambayo ni standard, ambayo tutakuwa na hiyo. Itafanywa katika hii regime before 2027. Hii itafanywa kwa hii regime tu before 2027. Ono mwama olotebi ng'a ona aye Osoro abu asore kararara nchara mpaka 2027, otige karuo orarara nchara mpaka 2027, oratige chipara echio naki bono muno nchora nde ng'atige tigana na ebinto biane inche tata chipara chigendete korosigwa bwone nkwagacha chisukuru onye aye tochitageti no problem aye ganya ngaki eyio gochi motwe naende oborai obogosikwa. Bono baminto Gichana mogaka Gichana ngoyio karansta akorandi Eldoret for 37 years. Ekero togochaka gakobeka ng'a tobegete ecurfew gusii igaa intwe aro ntoche togende Eldoret bono naki motagete baba Gichana bamenye Eldoret aro, naki motagete abana baito baria bamenyete bogere, naki motagete bamenye, naki motagete abana baito bamenyete Nakuru bamenye, ekiagera intwe tore chikaunti ibere, abanto baito ebare kera ase onde bwensi ogocha Gusii igaa motiga.